Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninatambua mchango anaosema Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Aeshi. Nitaka nitoe taarifa kwamba loti namba 5, loti namba 5 tangu ianze ilikuwa haijawahi kupata financing. Fedha iliyokuwa inatoka ilikuwa ni fedha ambayo ilikuwa inawekwa akiba toka serikalini. Hivi tunavyoongea, hivi ninavyoongea, ndio tunamalizia evaluation ya financing ya loti yote kuanzia namba 3, namba 4 na namba 5. Kwa sababu financing yake haikuwepo, ni dhahiri kwamba kusingekuwepo na kasi kubwa sana ya ujenzi wa loti namba 5, kwa sababu hakukuwahi kuwa na financing ambazo ziko attached na loti hiyo. Lakini lingine ile ambalo amelisema, nadhani ni michakato ndio inaanza. Hakuna mtu tayari ameshapewa, hamna mtu ameshapewa kazi.
Kuhusu utaratibu.
Nadhani michakato ambayo bado inaendelea.
Nimekuona Mheshimiwa Esther Matiko
Na michakato ikiwa inaendelea, hatuwezi tukaconclude kwamba
kuhusu utaratibu.
hatuwezi tukaconclude kuhusu tatizo
Kwa kanuni gani?
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimesimama tu kuhusu utaratibu.
kwenye kwamba kuna mtu amepewa.
Ila kujibu waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Kanuni namba ngapi Mheshimiwa Esther Matiko?
kuhusu utaratibu ni kanuni ya 75.
Asante, asante, naomba uketi. Kanuni 75, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapokuwa tunachangia hapa bungeni, mawaziri wanakuwa na muda wao baadaye wa kuwind up. Lakini imekuwa ni utaratibu wakati tunachangia waziri anasema kuhusu taarifa, anachangia, anaongea zaidi ya dakika 2 3 akitoa ufafanuzi. Sasa nahisi sio vizuri, waziri wanapewa muda wao mwishoni, mnawapa, sio utaratibu. Wanapewa muda wao dakika 10, dakika 15 ku wind up.
Mheshimiwa Esther Matiko, kanuni ya Mheshimiwa Esther Matiko, kanuni uliyoitaja inakutaja utuambie kanuni iliyokiukwa.
Wao wanasubiri wachukua note mwishoni ya kutujibu.
Ni kanuni namba ngapi? Kanuni iliyokiukwa. Ehe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhusu utaratibu. Kanuni ya 77, ukitoa taarifa unatoa kwanza in a very brief manner. Lakini mawaziri wamekuwa wakisimama wanajibu zaidi ya dakika 2, dakika 3. Wana muda wao maarufu. Vinginevyo wakisimama wanatoa taarifa in a brief, just kidogo. Taarifa ni nini hivi sasa?
Asante. Asante Mheshimiwa Esther Matiko. Niwakumbushe waheshimiwa wabunge, kanuni yetu 75 inamruhusu mbunge kusimama na kueleza kanuni iliyokiukwa. Kifungu cha pili kinasema mbunge aliyedai utaratibu umekiuka atalazimika kutaja kanuni au sehemu ya kanuni iliyokiukwa. Sawa?
Nimalizie.
Malizia Mheshimiwa Aeshi.
Mheshimiwa, taarifa ya Mheshimiwa Mwigulu siipokei kwa sababu haingii akilini mtu ambaye amejenga kwa 4% hata kama fedha haijapatikana, alafu mtu huyo huyo mnaanza mazungumzo naye tena ya awali ya kumpa kazi nyingine ambayo kazi ya kwanza hajaifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, na sifa ya ukandarasi lazima awe na uwezo. Kama uwezo anao angeanza kujenga. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka ili uliweke sawa. Kuna jambo hapa sawa liko sawa Mheshimiwa. Kabisa. Mheshimiwa Waziri anataka kuhalalisha jambo ambalo halipo. Baada ya dakika moja Mheshimiwa, nilikuwa nahesabu hapo.
Haya, hitimisha hoja yako sasa.
Nahitimisha. Niombe serikali iangalie upya utaratibu huu wanataka kuufanya. Utaratibu huu wa single source unataka kutumika vibaya, unataka kuhalalisha vitu ambavyo hatutoweza kukubali wala kuvifumbia macho. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mkono.
Asante, asante sana.